Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni habari njema kutokana na nafasi ambayo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kukabidhiwa mapema leo hii. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, rais wa zamani wa Kenya, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambaye aliweza kufanikiwa kuhudumu kwa miula miwili katika taifa la Kenya kama rais, leo hii ameweza kuchaguliwa kuwa katika kiongozi ambaye ataweza kuangazia uchaguzi ambao utaweza kufanyika Afrika Kusini. Hii imeweza kupendekezwa na viongozi wa AU kumchagua Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutokana na uzoefu ambao ameweza kuwa nao na pia kupenda kuwa na demokrasia na sio Kenya tu, pia mataifa ya Afrika. Hivyo basi kwa kweli Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kujivunia wadhifa huo wa juu kuwa kiongozi ambaye ameweza kuaminika na kusimamia katika uchaguzi huo nchini Afrika Kusini. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutoa pongezi kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta naye akitoa ahadi ya kwamba katika uchaguzi huo wa Afrika Kusini demokrasia itaweza kusimama. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kwa wadhifa ambao Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kupata? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.